Sema tuko fine, tuko fit. Ndani ya Hero Radio kuchini chini. Mr. Senator B.
Unachukua vita.
Tushawakilisha tayari. Tuko kwenye building.
99.0 FM.
Ya, tunapigia masaa hivi tuone ni aje.
This is Hero News.
Hawajafika bado.
All the latest ground.
Naja sasa hivi basi.
This is Hero News at 1. My name is Caleb Koyo, and 3 minutes to actually starting the news.
Hauna shida, wacha kwanza tumalize malize tuone ni aje. Piga masaa zingine.
3 minutes after 1. These are some of the stories on the headlines.
Sema napiga note hadi vile ile ni watu. Konki fire.
Fiesta mwenyewe itakufollow back kila kitu kama kiwe vizuri, sio mbaya kabisa bana. 1:20 PM time ya kwenda kwenye cover, time ya kuanza cover za Fiesta, na zaidi niko na press 2543, I think inakuja in a few minutes, na zaidi pia niko na mamilioni mamilioni mapenzini mapenzini na anything else ambayo ina make sense mtaani. But I told you leo nitakuwa na wageni wangu around town, Le Patron of course na Seneja B hapo Instagram.
And then kwenye YouTube utanipata Seneja Blessing Kenya.
Okay.
Yeah.
Le Patron, Le Patron.
Yes.
Wapi wapi Instagram, Facebook, wapi wapi?
Au mimi sasa Facebook nanipata kama Jerry Le Patron, Instagram Jerry Le Patron, YouTube Sanaa Sector Media.
Aha. Okay. Aha.
Hiyo ndio handle yangu ya YouTube, na tukikuja WhatsApp hiyo namba tutapeana tu baadaye.
Baadaye.
Yeah, yeah.
I like that. 0725644653 Seneja is in the building. Alafu Jerry Le Patron pia kwa round around. Kama uko na swali kwao, anything you wanna know kuhusiana na muziki bana, zilete right now kupitia 0725644653 ama kwenye social network Anga Caleb Koyo ndo unapatikana huko huko huko.
Yes.
Ngoma yake ya kwanza ni gani?
Okay, ngoma yangu ya kwanza inaitwa Nikifika.
Nikifika.
Yeah.
Ukifika around what time ndo ikifika ilitoka?
Nikifika nilifanya 2015.
2015.
Yeah.
2015, yani kama 4 years yani.
Yeah.
Ukisema ngoma inaitwa Ukifika ina maana kuna ile maisha ambayo unajitabiria.
Ndio hiyo.
Ni kama unaenda safari, kama niko shule, wakati niko high school, home by school, shout out to anybody alumni mwenye ko town. Ukisema nikifika home tukifunga shule nitakula sana. Lakini ukifika hata ukuli unalala tu, unashtuka mnafungua shule tena. Ni nini ulikuwa na project yani nikifika, ukifika wapi?
Okay. Nilikuwa na, okay, hii ngoma niliandika nikilenga kuwa nikifika kama msanii wa gospel, kama mwenye nimeshapokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa naleta hivi nikifika naomba Mungu nifike mbinguni kwa matendo ambayo unafanya nifike salama.
Aha. Okay. Okay. Aha. Aha. Okay.
Ndio hiyo.
Ufike salama.
Nifike mbinguni tu yani.
Aha.
Yani asiniache, asiniachilie niende jehanamu.
Okay. Mpaka saizi bado uko kwenye safari.
Niko kwenye safari bado.
Haina noma kabisa. Ni 20 producer nani ananipenda?
Ndio hiyo.
Producer Diko.
Diko.
Yeah.
Diko ndo ako na Stanford hapo mfalme amefanya ngoma nyingi sana huko.
Stanford Diko. Yeah. Ile Prince Diko mwenyewe.
Ananipenda ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza, ukajidedicatea we mwenyewe.
Ngoma yangu ya kwanza mimi mwenyewe.
Noma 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 kweli.
Kuna yani ile self love ile.
Yes, ndio hiyo sasa. Kujifikiria, unajua inafika time fulani unaangalia, ukiangalia unajipiga kwanza hesabu wewe mwenyewe kwanza.
Aha. Okay.
At least wewe kwanza mwenyewe ujiweke kwanza vyema kabisa.
Nice.
Ndio yenyewe utakuja baka kupata motisha fulani unakuja kuweza kusaidia mwenzako.
Haina noma.
Fulani, yeah.
So Diko ndo alifanya ngoma yako ya kwanza, ile heshima ya kumpa Diko track yako ya kwanza.
Yeah.
Unajua kama unaingia kwenye mchezo bado kama uko sure hivi, unaona kwamba bado hauamini watu wengi, lakini uko na ile confidence ya kumwambia Diko, hii hapa ndo project yangu ya kwanza, na utashona hii beat mwanzo mwisho iende through.
Ni kweli.
Ni nini ilikupendeza kwa Diko mpaka ukaamua kufanya naye ngoma for the first time?
Okay, sawa, mi before nijuane hata na Diko, kuna best yangu fulani tumeishi na yeye.
Aha.
Huyo alikuwa best ya Diko sana. Na ilifika time nataka kuanza muziki, nikamuelezea mimi nataka kufika studio.
Okay. Aha.
Huyu jamaa akanielekeza kwa studio fulani, akasema kuna studio fulani kuna producer mpoa mwambo sana.
Okay.
Ukifika kwa huyo producer atakupatia kenye unataka.
Aha.
Ikabidi sasa nikakubali sasa mwito wa huyu kijana.
Okay.
Akanielekeza kwa Le Prince Diko.
Aha.
Nikufika kwa Diko sasa, Diko akafinya pale vinanda kidogo, tukaongeongea kiasi, kuangalia yenyewe kweli producer kweli ana kipaji.
Aha. Akona talent.
Ana talent zaidi.
Aha.
Nikaona kwamba huyu ndio anaweza nifanyia kazi mzuri na nikaamua kufanya kazi na yeye.
Nice.
Ndasema tu kujiamini, ukishajiamini tu hivyo na ujue umefanya as in, kazi yenye umeandika iko sawa, kazi yenye umeandika iko poa, haiwezi ku let down.
Microphone kidogo. Aha. Right. Jiamini.
Kujiamini tu.
Ulijiamini toka day 1 2015, 4 years kwenye mchezo right now bado unajiamini tu.
Yeah. Bado najiamini.
Ile belief ambayo ulikuwa nao imekuongezea nini saizi kwenye career yako, kwenye uandishi, kwenye vocal zako, hiyo belief imeongeza nini different ambayo haikuwa 4 years ago?
Ndasema mwanzoni sikuwa najua kuimba vizuri, sikuwa najua kuandika vizuri, lakini ile kujiamini kabisa ndio ikanipa motisha kuendelea wa kufanya search, kuresearch YouTube nini, kuona venye wasanii wengine wanafanya, na mi pia say at least nimefika penye niko sahi.
Aha. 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 Okay. Uko level fulani amazing, unashukuru.
Nashukuru.
Patron alijiamini. Ameweka safari yake kabisa kwenye ile confidence ambayo anajipea. Mwisho wa siku that's everything. Ukiuliza mimi pia hiyo belief ndo nimekuwa nayo from day one mpaka saizi 0 to 100. Patron, ulikuwa na nini ile ilikuwa inakupa confidence? Pia ni self confidence, belief ama kuomba?
Mimi kwanza zaidi naweza sema kwanza kitu ya kwanza ni maombi.
Aha.
Ukiomba ukiwa unataka kitu fulani kwa maisha yako, lazima tena ukuwe na ile kujiamini, venye Seneja B anasema kujiamini na maombi kwa wingi.
Aha. Right. Aha. Aha.
Alafu unajipatia motisha fulani, unasema kwamba mimi naweza, usikubali tu uwezi.
Aha.
Sasa ndio ikafika wakati fulani sasa mimi nikajipatia psyche fulani kwamba mimi pia naweza.
Aha.
Nikisikiza waimbaji wenzangu huku nje wanapiga muziki vizuri sana, kuna wengi wamebarikiwa na talanta, lakini wakiongeza na nguvu yao ya kujiamini pia na maombi kwa wingi ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu inakuja kufaidisha maisha ya watu.
Aha. Nice. Aha. Nice bana, take that kama uko mtaani, jiamini, omba kabisa, piga sala, kila kitu kitakuwa sawa. Away from kufanya mziki, wewe ni kama mtangazaji pia chini ya maji.
Yeah, nafanya kazi zote, niko na nimefungua online media yangu, inaitwa Sanaa Sector Media.
Aha. Aha.
Ya yangu ni nafanya blogging bado na kusupport artists, ya na kuorganize events.
Okay.
Nafanya kazi tu mingi ya.
Organize event. The first time na ku understand kama msanii, I think nimeona, I think ilikuwa kwa timeline ya Mkunaji. Kwa video yake fulani ulikuwa umemchambua sana yani.
Yeah.
Ni talent, ni kitu ambacho unataka ufanye professionally ama nini?
Yeah, sasa hiyo mi kazi presenter hiyo ni kitu nimekuwa na ndoto ya hiyo kufanya hiyo kazi sana.
Right.
Since ninakuwa mdogo nimependa sana hiyo kazi.
Aha.
Sometimes ilikuwa hata ikifika wakati fulani tukiwa kwa nyumba na wazazi, napata nawapea tu intro pole pole tu hapo, nauliza majina nini vitu kama hizo, kujifunza tu pole pole.
Aha. Aha.
Inafika mpaka time hii nimekuwa mkubwa sasa, ninaona ninaweza fanya hii kazi na at least Mungu ameniwezesha kidogo.
Okay. Aha.
Yeah, ninaona naweza fanya sasa, nimeanza kufungua, naweza fanya ndio maana.
Unaweza fanya. Kipindi naanza kufanya utangazaji, I remember show yangu ya kwanza nimepiga kwa washroom mbaya. For real yani, true kabisa. Niko na rafiki yangu anaitwa Emily, Emily Mbae.
Eh?
So I think kitambo kidogo, I think 2015 huko, so nataka niingie radio sasa. Nikamwambia afanye demo, alikuwa Nairobi.
Aha.
Afanye demo akanitumia, ilikuwa hatari. So since nyumbani watu wanaongea sana, ikabidi ile space kuna silence kidogo ni washroom, alafu washroom zetu zilikuwa nje. So nikaingia pale na simu ni nika record yani. Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia kabisa.
Mungu anasaidia. Tupo hapo right now Fiesta the biggest show.
Yeah.
Niko na Kaleson, mkunaji.
Mkunaji mwenyewe hapa.
Mkunaji mwenyewe hapa ame appreciate.
Anapenda kuchinja chinja huyu.
Noma na nusu. Of course ukianza utangazaji na kuimba pia ni vitu, it's a very difficult bargain.
Kabisa.
Vanessa alikuwa mtangazaji, ilibidi anaacha kutangaza kwenye radio na focus kwenye music.
Yeah.
Timi alijaribu, ilibidi anaacha na focus kwenye music. No nini no ni naye alijaribu Homeboys back in the days.
Kati ana focus kwenye muziki, ana mchomvu bado ana manage, lakini unaona wewe mwenyewe utangazaji ni overway ile muziki hip hop ambayo anafaa kufanya pia.
Ehe.
Wewe mwenyewe kama Jerry the Patron, yani balance hizi vitu zote kwako right now.
Mhm. Okay, sasa mimi kwanza kwangu sio ngumu vile kwa sababu mimi nimeweka kategoria ya muziki.
Aha.
Utangazaji wangu nimeweka kategoria ya muziki.
Right.
Sifanyi, sitangazi mambo zingine ya nini, lakini yangu ni iko department ya muziki. So naona siko mbali na muziki vile.
Okay.
Ya, juu vitu mingi nafanya ni za muziki sana sana.
Ni musical kabisa yani.
Eh, hiyo ni music kabisa.
Aina noma. Seneja B, moja kati ya reasons ambayo ilibidi Patron anafungua media yake ya online pale ilikuwa ni kuwapa support wasanii. Una feel kwamba hiyo support ipo ama haipo Nakuru sasa hivi?
Okay.
Aha.
Nitasema SanaaSector Media ilikuja kwa wakati mzuri, kwa wakati ambao hakukuwa na mtu yeyote alikuwa amejitokeza pale
Aha. Okay. Okay.
kuweza kuhoji wasanii, kujua maisha yao na kuweza kuwasapoti.
Right. Aha.
Kwa hivyo mi naona Young Jerry alifanya kazi nzuri kutuletea SanaaSector, na SanaaSector sasa inafanya vizuri sana, inashikilia wasanii moja kwa moja na kujua maisha yao na hata kuwasaidia penye inaweza.
Mhm. Mhm. Okay. Aha. Definitely. Mimi naweza.
Ndio hiyo.
Wasanii in as much as tunahitaji kuwa support kama media, kama Jerry kuna media yake hapo.
Kabisa.
It's true we should. Na hapo hata mtu hafai ku argue about that. Hakuna conversation nyingine, hakuna angle nyingine. You either support them or you don't, lakini you should. Inasemekana wasanii wakati utamfuatilia Jerry ni wakati amefanya story kukuhusu peke yake.
Mm.
Wakati hana story kukuhusu, haumfuatilii.
Eh, ananitema bana.
Ehe, wakati utasikiza Fiesta ni wakati upo kwenye interview ama unakaribia kuja kwenye interview, baadaye hauna haja kabisa na 99.0 FM.
Ehe.
Hizi stories zipo, unaona kama ni kweli ama si wenyewe tunajipandikizia kama watangazaji?
Okay, nitasema ni ukweli na si wote wanafanya hivyo.
Aha.
Kuna wengine ni ma true hard fans na kuna wengine tu yani venye umesema hivyo hivyo ndio wako.
Definitely, definitely. Aha. Aha. Hivyo ndo wako.
Ndio.
Sasa tunafanyaje sasa ndo tukue 50-50, watangazaji wako hivi akina Jerry? Si wote tusonge, sababu in as much as ni kweli lazima tuwa support kama watangazaji, lakini pia unahitaji kusupport Jerry.
Kabisa kabisa. Mhm. Yeah.
Kama ana story yako, kama kuna story yako unahitaji kumsupport,
Support, yeah.
Mm.
kusubscribe kwenye channel yake, kuangalia, kushare each and every day, even if the story is not yours.
Kabisa, muhimu sana.
Kwa wasanii ambao wanasikiza right now, unajua ni wengi kabisa mtaani. Despite that, unawaambia nini kuhusiana na wao pia kusupport media ambazo zipo town kwa ajili yao? Ehe.
Okay, mi nitasema wasanii wa change mind, as in wa support media na media pia itawa support.
Ehe. Right. Mhm.
Cause unasema mkono ule wenye unasaidia ama mkono ule wenye unatoa, huyo mkono pia utapokea.
Aha.
Kwa hivyo ukisaidia hata wewe utasaidiwa.
Tapokea kabisa. Mhm. Hata
Kabisa.
Kwa hivyo nitasema tu wasanii tushikiliane na hii, kama hii media yetu Hero Radio, tushikiliane tuinue na hata pia sisi tuinue.
utasaidiwa. Okay. Aha. Unity bado unaona kama watu hawapendani?
Yeah, kusema kweli wasanii wamekuwa kujipenda wenyewe kwa wenyewe.
Aha.
Yaani mtu msanii kibinafsi anajipenda mwenyewe, ajali mwingine.
Okay. Aha.
Yeah, lakini kipaji kipo yenye tukipatana sisi wote kwa ujumla, tuungane, tutafanya kitu kubwa sana.
Right. Okay.
Yeah, sasa kitu tunahitaji ni unity tu peke yake. Unity imepungua, yeah.
Unity peke yake. Watu wanajipenda, watu wako so selfish.
Watu wanajipenda na ubinafsi, wako na ubinafsi ya hiyo.
Yeah, juzi nipo kwenye Facebook I think, alafu nimeona mtu amepost pale akasema Hero wachezi ngoma za Nakuru yani.
Unaona?
Kaeka hashtag Hero play Nakuru music.
Eh.
Anasema come on man.
Mm.
I don't know who hurt you man. Unajua watu pengine unaweza argue na mtu, kumbe kuna mtu amemkasirisha hata you don't have any idea.
Mhm. Yeah. Mm.
Akasema mbona kwani sisi tunacheza ngoma za Nakuru? Who is complaining? Ilikuwa big issue like, but I said I don't know who hurt this guy. Pengine ni msanii na anafeel kwamba ngoma za Nakuru kuchezwa ni ngoma zake kuchezwa yeye pekee, not anybody else. Hiyo ndio level ya selfishness ambayo iko mtaani sasa hivi.
Mhm. Hiyo sasa ndio kujipenda yenyewe yenye tunaelezea sasa.
Yaani kibinafsi, yani anakuwa
Ehe,
Mm.
kibinafsi.
na tunafaa kutoka kwenye hiyo circle yani.
Kwa hiyo sako ni mbaya sana.
Ukisikia ngoma ya Seneja inapigwa unafaa celebrate.
Kabisa.
Unafanya.
Kaleson ana request mpaka ngoma za wasanii wengine sababu ni watu ambao mnaishi nao pamoja each and every day.
Kabisa. Napenda shout.
I don't know, matwende kwenye acapella alafu tu press Yatima, tu press Mokonzi. Alafu tukirudi sasa tu launch the brand new joint, kila kitu makes sense. Nimezima kila kitu. Acapella tunaanza na Seneja B ama Patron.
Ah, intro ni mimi naanza nayo, alafu Seneja pia naingia tukienda.
Nipe intro basi, acapella nimezima kila kitu.
Ila
No instrumental, ni wewe tu na microphone na sauti na blessings. Let's celebrate now.
okay. Eastern Gospel Nick Musical, Seneja B and Jerry by Patron.
Ah, I.
Nakuona unanuna, mawazo kichwani, unahisi uko chini, matatizo yanakukumba, sababu mwenye nyumba anadai kodi na mwana amefukuziwa karo, atulikotoka hali siyo njema, familia wanalia njaa, chanzo ni kazi haujapata, don't mind utapata kazi, usijali ono, sema no kwa hizo mashida, amka inua mikono, mwite Yesu atakupa faraja, usijali ono, sema no kwa hizo mashida, basi amka tusherekee pamoja, basi amka tufurahi pamoja, ushindi wa Yesu, ushindi wa Yesu.
Mpaka hapo iko sawa kabisa bana.
Yeah.
Ukiwa unaamka kubuild your hype ya brand new joint kwa Seneja B na Patron Yatima ndio kama tuna press na Mokonzi. Hapo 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 unajua ushaamka, maintain hapo hapo kwenye 99.0 FM, tucheze Yatima alafu tukirudi to introduce hii joint.